Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Juma, mzee wangu ni aje?
Ah, poa poa.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Mimi nataka nifahamu ile furaha yako baada ya urejeo wa tuzo tena kwa mara nyingine tena.
Furaha yangu ni kubwa, lakini haijakuwa kubwa sana mpaka nione kwamba hiyo tuzo ni kiasi gani ambacho wasanii watapata, kwa sababu malalamiko yangu mimi tangu nimeanza kupokea tuzo hii na nina nyimbo zaidi ya 70 ambazo nilizisajili huku, lakini sijawahi kupata hata 120,000. Mara ya mwisho yani kwamba nilipata sana hela kubwa 110,000 mara 70 na ndio hata wasanii wengine walikuwa wanakata tamaa, hawakuwa wanahitaji kuingia kwa sababu hawaoni ile tija yake. Sasa nafikiri baada wakati ule Mwakyembe alipopaza sauti kwamba mirabaha itakuwa mikubwa, na mama nimezungumza mwaka jana alivyozungumza Mama Samia rais wetu kwa kutupendelea kwamba mwezi wa 12 itoke hii mirabaha, nafikiri sasa huenda kukaa na mabadiliko. Wacha tuone, kwa sababu hapa kuna zaidi ya miaka 3 haijatoka hii mirabaha. Lakini mimi nimekaa Kenya, nimekaa Uganda, wenzetu thamani yake ni kubwa sana ya wasanii kwa lile jasho lao. Lakini hapa bado kidogo kumekuwa na mtihani mtihani. Sasa tunataka tuone safari hii kuna kitu gani ambacho kimeandaliwa na kitatupa nguvu gani sisi. Maana hata kutunga nyimbo nzuri pia inategemea nguvu unayopewa katika lile jasho ambalo unalitoa. Naam.
Umesema hujawahi kupata pesa nyingi. Maybe kwa kipindi hicho ilikuwa ni thamani ya pesa. Labda sasa hivi serikali imeamua kufanya jitihada mpya kuhakikisha kabisa wasanii mnakuwa mnafanya vizuri na mnapewa kile ambacho mnastahili. Uone kama inaweza kuwa njia nyingine sasa hivi, sio kuanza kulaumu before hujapata hicho.
Sijalaumu, ndio maana nikasema furaha yangu itaongezeka baada ya kuona kitu gani ambacho kimetoka. Kwa sababu katika watu wanamuziki pekee ambao wamejitolea kuandika kila majina ya wanamuziki ni mimi. Mimi nimepita katika bendi kama Bantu Group ya Komando Mzakalala sehemu nyingine, lakini huwezi kukuta jina langu katika ile kuandika kwamba nyimbo umearrange, umetunga, umefanya nini, lakini mimi kila aliyotunga katika bendi yangu nyimbo zote nimeandika. Hii kapiga solo Sumuni, amearrange Sumuni, hii mpiga kinanda Zungu ndo amearrange nyimbo hii. Wale wote wameandika majina yao, lakini bahati mbaya wasanii wote walioandika sio wanachama wa COSOTA. Kwa hiyo sasa mafungu yao yanaenda wapi? Bado na mimi mwenye hizo nyimbo, lakini katika tuzo ninayopata na punjwa hii lazima nilizungumze. Yeah.
Sasa sio wanachama wa COSOTA kwa sababu si hawajajisajili.
Ndio hawajajisajili sawa. Lakini sasa kwa mimi nilivyojitolea tu kuonekana kwamba kazi kubwa nimeifanya na wale wasanii wangu hawajajisajili, lile fungu lao linakwenda wapi?
Sio kosa la COSOTA sasa hivi, kosa la wasanii.
Sawa. Lakini je, kinakwenda wapi?
Kipo serikalini.
Si kweli. Si kweli. Labda serikali ianze sasa hivi kufuatilia haya mambo.
Okay.
Lakini wasanii tumekuwa na wakati mgumu kidogo.
Na moja kwa ujio wa tuzo sasa.
Na neno moja kwanza, mimi nimshukuru rais. Nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili linafaa, na wasanii mara nyingi ndio kioo cha jamii na tumekuwa kipaumbele kwa kila jambo. Wasanii wamepigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo hatuna budi kuenziwa kwa namna yoyote ile. Natoa mfano kwa Kenya kwa sababu nimeishi Kenya mimi miaka 6, nimeona wasanii hasa wanamuziki wanafaidika vipi kutokana na tuzo na jasho lao. Nyimbo leo Tunda ikitungwa hapa ikienda katika simu ya mtu fulani unalipia. Huku kwetu bado. Kwa hiyo naamini serikali pia itie nguvu sasa kwa yale malalamiko ya COSOTA kwamba hawana watumishi wengi, waongezee watumishi ili kazi zetu zilindwe. Maana hizi nyimbo zetu utakutana watu wanafaidika hizo Tunda, sijui kilio cha Tima, Mgumba, wengi mitaani kwenye makompyuta kuliko sisi watunzi. Sisi tuna njaa, lakini wale watu ambao wanabani hizo nyimbo huko wananeemeka na kazi zetu. Serikali lazima itolee macho sasa hili jambo. Kama ilivyo vile ukikamatwa na dola feki, ukikamatwa na hela feki unafungwa, basi na wale ambao wanachukua nyimbo zetu wanazibani, wanauzia watu bila wao kutoa jasho lolote, washitakiwe. Lakini kuna watu wengine ukipeleka polisi hiyo hata ustabee pale mtu kesho anaachiwa kwa sababu haijulikani kesi hiyo. Hili ni tatizo. Yeah.
Tutegemee sasa hivi baada ya hizi tuzo kwamba tutaona ngoma mpya, ngoma kali, ngoma nzuri kwa ajili ya ushindani.
Yeah, mimi tangu mwaka jana nimefufuka, natoa nyimbo mpya. Ukiingia Special Band kwenye YouTube utakutana kazi zangu mpya na kweli zimenisaidia. Kwa Mpalange ziko humo, Yatima Mzee, Mwanangu, Mtumbue, Mkonga wa Tembo, ziko nyingi sana sana. Na sasa hivi natengeneza tena kigongo kingine ambacho kiko njiani. Usiniache, nitashirikisha Isha Mashauzi kama nitapata bahati kurekodi na Ruby vile vile. Naamini ni kazi yangu ya mwaka huu itakayotoka mwezi wa pili mwishoni. Kwa hiyo nguvu zimeanza tangu mwaka jana, lakini ilivyokuja kauli ya Mheshimiwa Rais imetupatia nguvu zaidi ya kufanya kazi nzuri zaidi. Na asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, Comment, share.